Hasara bin hasara. Moto usiojua hospitali ukaamua kuwahangaisha wagonjwa. Mwendo wa saa 1 jana usiku, utulivu uliokuwa hospitalini Mombasa ukageuka na kuwa taharuki. Aidha, wasimamizi katika hospitali hiyo wameanzisha uchunguzi wa kubaini kiini na kiasi cha uharibifu katika mkasa wa moto ulioteketeza wodi za wanaume na wanawake.
Adjacent areas to that, like the switchboard, part of the reception, are not functional at the moment, even though they were not completely destroyed. The maternity is not accessible, even though it was not destroyed by the fire, but it's been affected. So literally half the hospital is not functional for now. The bed capacity is worst affected.
Viongozi katika kaunti ya Mombasa wakiongozwa na naibu wa gavana walifika hapa jana usiku na kuwapongeza wazimamoto kwa juhudi zao za kukabili moto huo.
Mara moja officers wetu kutoka idara ya fire walikuja hapa. Tuko na karibu fire engines 7 hapa kutoka kwa county, kutoka kwa Navy, kutoka kwa KPA, kutoka kwa Kenya Airport Authority na NYS. Kwa hivyo wote wamekuja hapa kuweza kuona kwamba huu moto tumeweza kuuzima kwa mara moja, na it's actually quite commendable that it took very short time for us to put up out this fire.
Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali hiyo wiki jana, kupitia mtandao wake wa Twitter amewashukuru wote waliojikakamua na kufika pale. Wagonjwa 68 waliokuwa wamelazwa pale wakati wa mkasa huo wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali zilizo karibu, huku hospitali hiyo ikifungwa kwa muda. Kimani Githuku, K24, saa 1.